Mchezo kwa haraka haraka na utazama ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini kutokana na draw jinsi nilivyokuwa nikiifuatilia na nikaiona, naweza kusema kwa upande wa Simba utakuwa ni mwepesi, kwa sababu moja kwa moja wale watu katika ile draw tu niliwaangalia nikaona kuna kitu kama wamekiogopa. Baada ya ile mtu wa kwanza kuchukua kile kimpira na kukizungusha kuona imetokea Simba, baada ya Simba ikatokea Ahly, basi yule alikuwa anazungusha pale kusoma yale majina aliwatizama, kuna watu kama wazee watatu hivi ambao walikuwa wamekaa kwenye viti, wakajaribu kama kumuuliza Simba, yani wamepatwa kama na mshangao fulani, Simba. Kwa hiyo moja kwa moja ni timu ambayo inaonekana wanaiogopa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kazi iliyobaki mimi naweza kusema ni Simba wenyewe kuweza kupata idadi kubwa ya magoli katika mechi ambayo wanacheza home.
Ndio.
Baada ya hapo nina uhakika kwa inshallah Mwenyezi Mungu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atatia nia zake, Simba itakuwa kwa mara ya kwanza inaingia nusu finali.
Tushawajua na wao wameshatujua, na tumeshacheza takriban mara 6 ndani ya kipindi cha muda mfupi kweli kweli. Hii inaweza ikawa ni faida ama ni hasara kiasi gani kwa Simba Sports?
Mimi naweza kusema hii inaweza kuwa ni faida kwa Simba. Nikisema inaweza kuwa ni faida kwa Simba, kwanza nikiitizama Ahly sio wale wa miaka ya kuweza kusema ya mitano nyuma. Ahly wa sasa hivi wanafungika nje ndani.
Ndio.
Nje ndani wanafungika, na ukitizama performance yao mimi naweza kusema ipo chini. Sio wale ambao tulikuwa tukiwasikia wanampiga mtu 5, wanampiga mtu 4. Yaani moja kwa moja mimi nasema maandalizi ya Simba na wachezaji wakijitoa na kujituma, na hakika watashangaza dunia.
Nini kiboreshwe, kiongezwe kwa upande wa Simba ili kupata ushindi katika mchezo huo?
Kikubwa mimi nachoenda kusema, labda tukichukulia kwenye upande wa wachezaji, maana hizi sehemu nyingine zinaweza kuwa ni sehemu ambazo za viongozi, umeona kamati tendaji. Yaani kwa upande wa wachezaji mimi napenda kuwashauri kwanza, mechi kubwa kama hizi zinapotokea, zile chance ambazo zinapatikana kwenye kipindi cha kwanza, kama utazitumia basi moja kwa moja game utaifanya iwe nyepesi kwenu.
Ndio.
Na kawaida ya timu zinazotoka nje, endapo wanakwenda mpaka dakika 45 nyie hamjaweza kuscore, basi mnakuwa mnawapa kama nguvu fulani ya kuwaona nyie wanawaweza. Lakini kama Simba watatumia chance, na huwa wanapata chance. Kwa hiyo mimi nasema kwanza na watu wa mbele sana ndo kwa kigemu wao ndo huwa wanapata zile chance za kufunga. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza wakiweza kutumia chance, basi moja kwa moja tutakuwa tumewin game.
Ushauri wako kwa wachezaji hasa namna ya kuhandle pressure, kwa sababu mechi ni kubwa, mechi ni ngumu, mechi ya kimaamuzi na Simba wanaitafuta nusu finali, kwa hiyo mzigo wa pressure unakuwa ni mkubwa kwa upande wao.
Mzigo wa pressure mimi naweza kusema mkubwa utakuwa kwa watu ambao hawako uwanjani. Ukitizama wachezaji wote ambao wanaiwakilisha Simba ni wachezaji ambao wameshatoka kucheza international game kama hizi, wamecheza na hiyo hiyo hali.
Ndio.
Kwa hiyo kwao mimi naona haitokuwa labda ikawapa mshtuko fulani. Moja kwa moja mimi ninachoweza kusema, maana list inaweza kama kujulikana tu, Kapombe, Shabalala, Chemaloni, Inonga, sita pale ataanza sui kama wataenda na Chama na Baka nani Bakari, umeona? Kwa hiyo ni wachezaji wote wanaoweza kuzicheza hizi game. Na watu ambao tunaweza tukawapunguza pressure ni watu sisi ambao tuko nje, kutokana na aina ya ushangiliaji ambao tutaingia nayo pale.
Ndio.
Unajua siku zote washangiliaji ni, mimi naweza kusema ni wachezaji wa 12. Endapo sisi tutaingia na kuwapa support kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game, mimi nina hakika tutashinda. Lakini tusisubiri goli liingie eti ndio tushangilie. Unajua siku zote Waarabu na wenyewe wanachanganyikiwa. Mwenyewe unaona game zao, mafataki nini, yani kutuchanganya. Wale wanafikia hatua mpaka kwenda kwenye kempu za timu saa 7 usiku, saa 8 wanapiga mafataki tu. Umeona? Sasa kwa sisi hatujafikia hatua ile. Sisi yetu ni uwanjani.
Ndio.
Kama tutapata nafasi ya kwenda uwanjani na kuweza kushangilia, basi nina hakika tutafanya vizuri game.
Zungumza na wachezaji wenzio Dua Saidi kuelekea mechi hii.
Nikisema kwa upande wa wachezaji kuzungumza nao, mimi naweza kusema kwanza, mchezaji kama mchezaji ujielewe pale unapocheza game kama hii. Usijifikirie wewe, ifikirie familia yako, Ndugu zako, jamaa zako, wafikirie wale watu milioni 60 ambao unawawakilisha kwa upande wa Tanzania. Hata kama wewe utakuwa si raia wa hapa, lakini utakuwa unaiwakilisha Tanzania. Umeona? Pili, pale unajiwakilisha wewe mwenyewe. Hii game inaangaliwa na ulimwengu.
Ndio.
Na kama unajijua wewe uko katika sehemu gani unatafuta nafasi, nafasi ndio hii. Kuna maskauti watakao wanatazama game, wanafuatilia sababu hizi ni timu 8.
Ndio.
Kwa maana hiyo watu wanatafuta wachezaji, na sasa hivi ukitizama wachezaji wenye shape ya Kiafrika ndio wanamata sana huko Maulaya. Sasa moja kwa moja wewe mwenyewe kama mchezaji unaenda kusema bwana, mimi naenda sokoni. Sokoni unafanyaje? Fanya katika 100%, hata ukifika zile 90 una uhakika basi wa kuwa umewakilisha timu vizuri na wewe mwenyewe umejiwakilisha katika kufanya biashara yako, kwa sababu moja kwa moja sasa hivi mimi naweza kusema hakuna biashara ambayo ina pesa kama soka.
Ndio.
Soka leo mtu anakuja kukununua wewe bilioni 2, na ndo tunaondoka huko sasa hivi, tunaenda kwenye mabilioni sasa hivi.
Ndio.
Umeona kuna wachezaji wanatakiwa na timu, mtu anakuambia bwana bila 800, wakati mchezaji huyo zamani alikuwa anasajiliwa kwa milioni 150, 160. Kwa hiyo wajielewe, wanaenda kucheza game ambayo na wenyewe wako sokoni.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja wajitoe, watumie nafasi. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu tunawaombea wafanye vizuri.
Unatamani ungekuwa wewe?
Mimi natamani, lakini tamaa yangu mimi ni pale, mimi niko jukwani. Siku zote kuna magoli huwa yanaingia nayaona kabisa na ninainuka na kweli watu wanafunga. Ukichukulia kama magoli alifunga Chama juzi. Unajua tukitizama mpira saa nyingine na watu wanakuona huyu asokujua sasa. Anakuambia huyu mchawi ni. Kumbe sio, kuna chance kabisa, unajua space fulani Hii ni goli kabisa, unakuwa na uhakika nalo.
Shaiona hii inaenda kwa goli.
Kwa hiyo wachezaji watumie nafasi, tutawashangaza Waarabu. Finali, yani nusu finali Simba kama robo finali tushacheza mara 4.
Ndio.
Tunahitaji nini? Hao wenzetu sasa hivi ndo wanakuja wanaona nafasi kama kwao ni mpya. Lakini sisi tumeshazoea. Tunataka tusogee pale tuwaonyeshe dunia bwana, hii ni Simba. Simba inapoamua jambo lao, mimi naona hakuna anayeweza kulizuia.
Zungumza na mashabiki kuelekea mechi hiyo, DUA Saidi. Wana umuhimu gani katika mchezo huu?
Mashabiki kama mashabiki, narudia tena, ni moja ya wachezaji ambao mimi naweza kusema namba 12. Ukiondoa wale first 11 ambao wanawakilisha uwanjani. Siku zote bwana, mtu asikudanganye. Mchezaji bila kuwaona washabiki huwezi ukawa vizuri.
Ndio.
Kwa sababu unaelewa kabisa bwana, kipande kile pale ni kipande ambacho da kuna wanangu kabisa wanakaa wanasema da bwana, leo tunataka tumuone Shabalala leo. Kwa hiyo Shaba mwenyewe pale anapoingia anajua kabisa bwana, kuna jukwaa fulani, lile ni jukwaa langu. Unafanyaje? Unatakiwa ucheze katika zile asilimia zako 90. Yaani mpira si mchezo wa kujificha kama vile draft utachukua huku ufiche huku. Sisi tupo uwanjani tutakuona na tunajua kabisa huyu jamaa leo kweli kaperform. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji, kila mtu ajitahidi kucheza katika asilimia 90, na hakika Waarabu tunawafunga. Na wapenzi kama wapenzi, haina haja ya kusubiri sijui upigiwe debe au usikie redioni. Yaani cha muhimu ni uje uone. Unajua siku zote bwana, hii story ni kile ambacho unakifanya na unakiona.
Ndio.
Hii story haiwezi kuja kwa kuangalia kwenye TV. Huwezi kupata. Unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika uwanjani. Kama ukuja uwanjani huwezi kuvipata. Kwenye TV unapewa matukio tu ya game, labda half time watakuja kukuletea vichekesho fulani au matangazo ya biashara. Lakini ukija uwanjani kwa hakika utapata vitu vingi.
Asante sana Dua.
Asante sana.